Bwana, kuna hii video bwana ametusanua Shamsa Ford kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kumbe bwana, mastaa wakati mwingine wanapata tabu kweli kweli wanapokwenda kununua baadhi ya vitu kwenye maeneo tofauti tofauti, akienda sokoni au akienda sehemu yoyote ile kununua vitu, basi wakati mwingine wanakutana na changamoto ya kupandishiwa bei kwa sababu ya majina yao ama ule ustaa wao ambao wanao. Bwana, huyu mwigizaji mkubwa unamwona kwenye TV, sehemu ambayo itakiwa uziwe ndizi kwa shilingi 1000, basi watamuuzia ndizi kwa shilingi 5000. Umeona kama itakiwa sijui auziwe vitumbua kwa shilingi 200 200, basi atamwambia kimoja 500 kwa sababu tu ya status ama jina lilonalo. Shamsa Ford naye leo ametusanua alichokifanya ili kuepukana na adha hiyo ya ustaa wake, kiasi cha kupandishiwa bei anapokwenda kununua bidhaa. Ameposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram akisagula sagula, wanajua watu lugha hiyo, ama akichagua nguo za mtumba maeneo ya Karume, Dar es Salaam. Tunafahamu ni eneo ambalo ni maarufu sana kwa uuzaji wa nguo hizi za mitumba. Sasa bwana, wakati anachagua hapo nguo, kana alienda na shoga yake au rafiki yake akawa anamrekodi, lakini yeye alikuwa amevalia ushungi, ameficha sura, na amekuja kutusanua hilo kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo ameposti video hiyo unayoitazama hapo na kuandika, leo nimejidamkia Karume kununua nguo za mtoto, nimeficha uso wangu kuogopa kupigwa, maana nguo ya 2000 utauziwa 10,000, kisa tu unaonekana kwa TV. Nayapenda maisha yangu ya uhuru, nafikiria kufanya biashara za nguo za watoto za mtumba, mnaonaje mashabiki zangu? Akauliza hivyo. So hicho ndicho ambacho amekiposti Shamsa Ford kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiogopa kukutana na vitonga ambao watamchapa bei kubwa zaidi. Naomba nikuachie video hiyo itazame, alafu narudi hapa. Naam, umetazama. So watu mbalimbali wamekuja wamefunga hapo. Namuona MC Garab anasema, yani wewe ni mke wangu mtupu. Nikimwambia mama brandi jama brandi, atakujibu brandi. Huyo Karume Mwenge Kusagula sema kajiongeza siku hizi na yeye anaziba uso kama hivyo. Ameandika MC Garab hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram wa kwake huyo Shamsa Ford amecomment hapo. Aha, ningesema da, mimi mwenyewe napenda mitumba balaa. Ningesema da, nimecheka vibaya, umefanya uamuzi wa busara kabisa. Nimependa idea hiyo. Ningesema da, pia wakionaga mtu mweupe wanajua ana hela, lo, wanapanga bei nyingi hatari. Ningesema kabisa, ndo maana nikienda huku navaa dela la kawaida kabisa ili nisipigwe bei, maana wanajua kabisa ukienda ovyo ovyo basi wanakupiga bei. Huyo anasema awe safi sana mami, mtumba ni nguo bomba kwa watoto wetu, asikwambie mtu, mimi mwenyewe ukinikuta humo sinaga habari. Huyu hapa anasema kuwa na maisha ya ustaa kuna faida na hasara zake, kila muda mnaonekana ni matajiri, kumbe mtu kichwani unajua wewe na Mungu wako. Ngesema nimecheka, umaarufu ni kazi kweli kweli, huna uhuru, maana watu hawashindwi kuchukua video na kutuma kwa mange, ukasikia Shamsa afirisika. Vipa anasema mtumba ndo wenyewe, aisee, mimi mwenyewe 75% ya nguo za wanangu ni mtumba na anatokelezea mbaya, aisee, uwe tu ule grade 1 ni fire. Huyu anasema sisi wa kiume hatuna namna, kile kipindi tulitumia barakoa ila sasa hivi da. Huyu hapa anasema fanya tu mami, ili mradi mkono uwe kinywani na maisha yaende, binafsi nitakuwa mteja. Ningesema sio msanii tu, ukienda umependeza, una rangi ya kitajiri, unanukia, oh, yani kitu unajua kabisa 5,000 atakwambia 15,000, ukiondoka anafanya kukuita kwa nguvu. Huyu hapa anasema hahaha, pambe sana, siku nyingine niambie nikusindikize nikuonyeshe machimbo ya nguo shoga yangu, hiyo biashara ni nzuri, mimi nilifanya sana. Huyu hapa anasema safi kabisa, yani wewe dada da, he, yani hunaga maigizo kwenye maisha yako. Ningesema oh, umetoa siri sasa, machinga wa Karume wataanza kufunua watu kwa nguvu.
Hapa anasema ungesogea na Ilala kuna mitumba quality ya watoto grade 1. Si nimependa hayo ma t-shirt jamani, na mwanangu yupo sawa na teri wako mpaka urefu. Haya, huyu anazungumzia hizo nguo ambazo anazichagua hapo, anasema da, mbona kama zinaendana endana kidogo na za mwanae ambazo zinamtosha mtoto wake, shabiki huyo. Ningesema nimekuona kumbe ulikuwa ni wewe, da, yani ningejua ningekukimbilia cause na kuelewaga sana. Haya, mdau huyo inaonekana alimuona pale maeneo ya tukio. Mwingine anasema wewe ulikuwa unaficha sura au unaficha wasikuone? Haya bwana. Mwingine anasema pole dada, umaarufu kazi kweli. Hapo watu wanaona giza tu, hawajui wapo na star. Ningesema afadhali mwaya, huna mbambamba. Ningesema mimi wala siangalii mtumba, jicho langu ni hapo tu navyokuona unavyochagua nguo. Hapo umewakomesha, badala ya 5,000 ungeambiwa 15,000. Huyu hapa anasema ila sometimes kuwa star ni shida, unashindwa hata kupita vichochoroni, sio mchezo. Anasema umewaweza sana, yani hapo ungepigwa leo mpaka ungejuta kwenda kwa hiyo bei. Ningesema wewe si una hela, mna milioni 70 kwenye akaunti ya fundi Sule, hasa unaogopa nini? Mwingine anasema wanakujua tu wakiangalia gauni na mikono ilivyo softi. Ningesema kumbe wewe, nilikuwa na kuangalia kama na kufananisha hivi, kumbe ndo wewe. Haya, inaonekana shabiki huyu alimuona pale. Huyu hapa anasema mimi nilikuona nikakaushia kuepusha kukupa shida. Mwingine anasema na kweli hawajakujua maana wangeganda kukushangaa tu. Ningesema mbona hata sauti tu mie ningekujua, so ulikuwa huongei. Ningesema Shamsa kweli wewe mjanja, tena ungepigwa sana sana. Ningesema mi nilikujua nikakuita ukauchuna kama sio wewe. Haya bwana, wewe shabiki unataka kuchoma mwenzako hapo. Haya bwana. Ningesema hiyo iko poa sana, umetisha kinoma sister. Hapa anasema nyie wa kwenye TV mna hela. Mwingine anampa ushauri anasema uwe unavaa zako ni kabu tu hiyo, maana kama imekubana sana eti. Halafu licha ya kupigwa bei pia wataanza kukusogelea kupiga picha hovyo, waseme msanii mkubwa unanunua mitumba kweli, wakati mitumba nayo ni nguo na unakuta mizuri tu. Huyu hapa anasema hii idea nzuri ya kuto kupigwa na jua pia. Freshi, mbona utakuwa na wateja? Haya, anazungumzia ushauri ambao ameomba kwamba anataka kuanza pia biashara za nguo za watoto. Mwingine anasema na wewe utatupiga kwa sababu tunakuonaga kwenye TV, labda uuze ukiwa umeficha uso pia. Mwingine anasema ni sawa tu mama, kikubwa pesa iingie. Haya, anasema nakupenda sana, huna baya. Huyu anamaliza anasema umaarufu mzigo. Do. Haya bwana. So hayo ndio ambayo nimekutana nayo kwenye hiyo post ya kwake Shamsa Ford. Mastaa bwana ni kazi kweli kweli. Kwa hiyo hapo kuna mengi yangetokea. Mwingine angeweza kusema kwamba bwana Shamsa Ford bwana, hiyo sio poa kabisa bwana. Unachokifanya hapo unapoteza muda wako kuja kwenye mitumba au umefilisika. So kuna mengi hapo yangetokea. Mwingine angeweza kusema umefilisika unaenda kwenye mitumba, au pia angeshindwa kuchagua nguo kwa uhuru kwa sababu ni star, lazima watu wangeanza kuja kumsumbua kutaka picha, maselfie, manini, hata nguo zenyewe angeshindwa kuchagua. Lakini kikubwa zaidi pia wangemtandika bei za nguvu. Mambo ni mengi, muda ni mchache bana. Subscribe hapo upate story nyingi za kupitia Msasa. Msasa kisasa zaidi.